Mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa yeye, sio wengine, yeye. Yaani nyewe wengine mkiteseka mpambane na hali zenu, ila yeye. Hujawahi kuwakuta mabosi ambao watu walio chini yake wanalia njaa, baba mshahara umechelewa, baba. Hey, shut up. Wakati huo yeye ulishaingia tayari, ameshauchukua tayari. Kwa hiyo mwenye shibe hahangaiki na wenye njaa. Yaani yeye mshahara uingie hata kuanzia tarehe 20, 19 wa kwake, ya wenzake mpaka mwezi ujao tarehe 4, tarehe 5. Yaani yeye haoni shida kwa sababu yeye nyumbani kuko sawa kwake yeye. Mwanadamu amekaa mkao wa kujijali yeye mwenyewe. Juzi wakati tunakuja tuko kwenye basi, jamaa mmoja akasema, yani wamemkatia tiketi kabisa. Anasema hii tiketi yangu namba ngapi? Wanamwambia namba 50 ngapi? Sasa wapi? Nyuma. Mimi nikakae nyuma. Kaamua tu kukaa mbele kwenye siti ya mtu. Akasema nimekaa hapa hanitoi mtu. Sasa bahati nzuri huyo ambaye anagomea siti ya mtu anakamwili hakajai. Huyo aliyetangulia kukata pande la mtu lilipoingia akasema tu oya pisha. Kumwangalia tu ikabidi anyoke tu. Ikabidi tu yeye mwenyewe ainuke tu, akasema pisha hapo. Lakini jamaa kainuka anamwambia konda, mimi kule haiwezekani, mimi kule nyuma. Sasa unajiuliza, mimi nikamuuliza tu kwa sauti ya upole kwamba hivi siti za kule nyuma ndo wamepangiwa nyani? Hayakuhusu brother, hayakuhusu. Lakini kule nyuma mimi sikai, mimi sikai. Yaani anataka yeye akae mahali pazuri, wenzake warushwe nyuma, yeye akae mbele. Huyo ndio mwanadamu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Kwa sababu mwanadamu amekaa mkao wa kufanya nini? Kuhudumiwa. Yaani kuhudumia yeye, yeye ahudumiwe, na akisha hudumiwa yeye imeisha. Sasa huyu unaiona kasheshe ilipo. Yaani una kibarua. Ndio maana kwenye mstari yetu ambayo tunasoma asubuhi kwenye Morning Glory, tuna mstari nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hasa kwa nini nitafute kwa bidii kuwa na amani na watu? Kwa nini neno bidii? Hivi pana shughuli gani kuwa na amani na mtu? Ndio ujue kuishi na binadamu kunahitaji akili ya ziada, kwa sababu ya kale kamoyo tuliko kasema jana kanini? Ubinafsi. Yaani mtu anataka yeye. Leo tulienda mahali kutembelea huduma ya mchungaji anayotembelea majumba ya watu wa Kristo wake wenye matatizo mbalimbali kwenda kuwaona. Tumeenda mahali fulani kutanua, yaani wenzio wamekaa kwenye foleni, unayaona magari kabisa, wote wameheshimu sheria, alafu wewe unaamua kuongeza barabara ya kwako. Hivi unafikiri hao waliokaa kwenye foleni hawana haraka? Unafikiri wao hakuna mahali wanakowahi mpaka wewe utengeneze barabara nyingine kabisa kwa waenda kwa miguu, wewe ndo unapeleka magari? Hivi kinachomfanya mtu atembee huku pembeni nini? Anataka yeye afanyeje? Awai. Alafu anajisikia amani anapowapita hivi, anavyoangalia anasema mimi mjanja, mjanja wa mjini, siwezi kukafa. Anaingia mpaka kule mbele, alafu anaanza kuomba kwamba sasa nirudi kwenye barabara iliyo halali. Eti kina makata unatanuaga nawe? Hapana. Lakini kinachosumbua watu ni kwa sababu ya ubinafsi. Kila mmoja anataka yeye awai, kila mmoja anataka yeye apate, kila mmoja hataki kukosa, kila mmoja hataki kutanguliza wengine, yani yeye apate yeye.
Sasa ndugu, kwa nini huwezi kujali wenzako?